Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na wasalimu kwa jina la Yesu.
I greet you all in the name of Jesus.
Nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mungu kwa sababu ametulinda sisi sote.
Let me take this opportunity first to thank God because He has protected all of us.
Nashukuru kwa ajili ya pasta pamoja na mapasta na uongozi mzima
And I thank God for Pastor Ability and Mama Pastor and the entire leadership of the church
kwa utayari wao na jinsi mlivyoandaa na mimi ni kuwepo hapa katika conference hii.
for being ready and all the preparations that you made it possible for me to be here at this conference.
Mungu wa amani awabariki sana.
The God of peace, may He bless you mightily.
Sina maneno ya kutosha ya kusema juu yenu,
I don't have enough words to speak about you, but may the Lord bless you abundantly and give you full years in your life.
ila Mungu awabariki sana. Awape miaka mitimilifu katika maisha yenu. Nashukuru sana kwa ajili ya Bishop Momanyi na mke wake
And I thank God for Bishop Momanyi and his wife
pamoja na mtafsiri wangu pamoja na mke wake
and my interpreter and his wife
kwa kukubali kufuatana pamoja na mimi.
for agreeing to walk with me.
Ni upendo wa ajabu sana.
It is a great love.
Ninyi wa Marekani ni watu wazuri sana.
You people in America are wonderful people.
Na nakushukuru wewe ambao umenipokea ukijua kwamba tunakuja kulisikia neno la Mungu.
So I would like to thank you who has received me, knowing that we are coming here to listen to the Word of God.
Asanteni sana.
Thank you very much.
Ningeomba wakati huu kabla sijaleta neno la Mungu,
I would request at this time before I bring forth the Word of God,
kwa sababu kuna ratiba
because we have the schedule that God has given me,
ambayo Mungu amenipa, ili baadaye tuendelee na hiyo.
so that later we will continue with that.
Ingekuwa ni vyema kama tungetoa sadaka kwanza.
It will be wonderful if we give our offerings first.
Amina.
Amen.
Kama litapata kibali kwa watumishi basi
So if I find favor from the men and women of God, then we will proceed.
asante sana, ili baadaye tusiwe tena kurudia kuja kutoa sadaka.
So later we won't have to do this again.
Haleluya.
Hallelujah.
Wote tunajua Biblia kwamba Mungu ndio mwanzilishi wa kutoa,
All of us know the Bible that God is the author of giving.
na Yesu akafundisha aliyetolewa na Mungu kama sadaka.
And Jesus taught us he who was given by God as a sacrifice.
Akasema mbegu isipopandwa
And he said, if the seed is not planted
na kisha ikaharibika kwenye ardhi,
and die in the ground,
kisha baadaye ndio itaota
that's the only way later it will sprout forth.
na ndipo itakuja kuzaa nyingi.
Then it will bear fruits.
Mungu ana utaratibu wa utoaji wake.
God has his own protocols when it comes to giving.
Utoaji wa kimungu ni uhusiano wa roho ya mtu na kile unachokwenda kumtolea Mungu.
And godly giving concerns about the relationship between a man and what you are going to give unto God.
Kwa hiyo utoaji ni ibada,
So giving is a service.
na kila mtu anayeheshimu ibada hiyo Mungu huwa anambariki.
Everyone who has respect upon that service, God does bless them.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo asante, tunaomba tutoe sadaka.
So thank you. We are going to give offerings.
Na baada ya sadaka, kama kuna watu wachache ambao wana ushuhuda, tutasikiliza na kisha tutaenda kuleta neno la Mungu.
And after the offerings, if we have a few people who have testimonies, we will listen to the testimonies. Then we will get to the Word of God.
Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya sadaka hizi, na asante kwa kila mmoja aliyenyosha mkono wake kutoa, maana kila atoaye dhabihu za kukushukuru umesema ndiye anayekutukuza wewe.
And everyone who offers sacrifices of praise is the one that glorifies
Hivyo wabariki watoto wako
you. So Lord,
na ukawalinde kwa utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
protect them for your glory. In Jesus' name we pray.
Amen.
Amen.
Hebu ni wakati huu ningeomba kama kuna mtu ana ushuhuda.
At this time, I would ask if there is someone who has a testimony.
Kama una ushuhuda, nyoosha mkono wako.
If you have a testimony where you are, please lift up your hand.
Asante.
Thank you.
Ninaona moja hapa.
I can see one.
Mwingine yuko?
Anybody else? Two?
Wawili. Basi watatu.
Three?
Nikija kusema simama, sitataka mwingine, maana si nimehesabu.
When I say stand up, nobody should lift up their hands.
Hata ongezeka mwingine kwa sababu nimeona. 1, 2, 3. Naomba mje. Asante.
So only three, please come.
Na nenda kwenye point kwamba Mungu amekutendea nini,
Please go to the point what God has done for you.
ukianza na jina lako.
Start with your name.
Nadhani mtaangalia kamera upande ule, inakuwa ni nzuri kujua kamera iko upande.
You're going to face the camera on that side, so it will be easy to capture the event.
Na wengine wanaweza karudi nyuma.
And others can push for, can pull back a little bit.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kwa upande wangu mimi ninaitwa Riziki.
My name is Riziki.
Nina furaha nyingi sana.
I am so glad.
Na sitosema mengi kwa sababu kuna mengi ambayo ninafunga na Mungu, basi nikiyaona nitakuwa na mengi ya kuongea.
I won't say much, but will say what I will have to say.
Mimi natokea Kansas City, Missouri.
I'm from Kansas City, Missouri.
Ushuhuda wangu sio wa leo ama wa kesho, lakini ushuhuda wangu ni wa tariki 15 mwezi wa 3 kwa makuu ambayo Mungu alinitendea.
My testimony is from the 15th of March for the great things that God has done.
Mimi nilimuona mtumishi wa Mungu katika hali ya kutaabika sana.
I met the man of God while I was going through a lot of difficult things.
Unaweza ukamuona mtu ni mnene, ni mzuri, anapendeza, ukafikiria yuko vizuri,
You can look at someone and they look beautiful and wonderfully made, but they're going through some stuffs.
lakini akawa na mizigo ambayo inamsumbua, ambayo mwingine akiambiwa labda anaweza akafikiria upitie hayo.
Wewe ulikuwa na tatizo gani? Wewe una tatizo gani?
What was your problem?
Mimi shida yangu ilikuwa mwili wangu ulikuwa na matatizo, yani hii mikono yangu na miguu yangu ilikuwa inawaka moto, sijui kama naweza nikalinganisha na
Ndio.
My problem is that my feet and my hands were burning continuously.
nini. Nikiitia ndani ya maji hivi, maji ilikuwa inachemka.
And if I touch water, water will be boiling.
Na hiyo hali ikinifikia, nahisi hata kama vile mtu atachanganyikiwa.
And when that condition happens to me, I feel very confused.
Wakati mwingine nilikuwa nafanya nikiwa nimelala, najikuta hata nimeanguka chini kabisa, nahisi akili kama vile.
And sometimes I will be sleeping and find myself on the floor and my mind will be running helter-skelter.
Sasa nilivyokuwa nimelala mchana,
And so when I was sleeping at noon,
nikamuona mchungaji wa kanisa langu
and I saw my pastor,
anaambatana na mtumishi wa Mungu hapo.
and he was walking with Bishop.
Yule mchungaji wangu akaniambia nipe mkono wako.
And my pastor said, "Give me your hand."
Nikampa mkono wangu.
And I stretched forth my hand.
Mtumishi alikuwa anazungukwa na kundi la watu huko nyuma wanataka wahudumie.
And Bishop was surrounded by many people who wanted to be ministered.
Akawajibu, sio wakati wenu,
And he answered them, "It's not your time.
ni wakati wake kwanza.
It is a time for this woman."
Nilivyompa mchungaji mkono, nikahisi mkono wangu umewaka moto, siwezi nikaeleza.
And when I stretched forth my arm to the pastor, I felt like everything was burning.
Vilio nilivyolia, nilimwambia niachie mkono wangu gisi ulivyokuwa, kwa sababu kwa maumivu haya sitoweza.
And I cried out, "Loose my arm because it is so much pain, I'm not able to hold this."
Alivyoniambia mchungaji, akaniambia ni wakati wako, umepona.
But the pastor said, "It is your time, you're healed."
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nikasema kwa maumivu haya mimi nakataa nirudishie. Akasema umepona. Nikahisi mikono yangu imeregea, siwezi nikaelezea.
And my hands became so weak, but still the pastor was telling me, "You're healed."
Nilikuwa sili chakula cha mafuta, nilikuwa sinywi vinywaji vya aina yoyote ile.
I couldn't eat any fatty foods or drink anything.
Lakini kuanzia hiyo siku nilivyokuja kustuka nataka kwenda kazini,
But from that day when I woke up ready to go to work,
kitu cha kwanza kuangalia ilikuwa ni mikono yangu na hali niliyohisi katika usingizi.
the first thing to look was my hands and what I felt.
Nikagusa mikono yangu na moto niliokuwa ninausikia, nikaona mikono yangu iko sawa.
And I realized my hands are well.
Nikakunja magoti nikaomba Mungu.
And I knelt down and I thanked God.
Kwa hiyo kutoka hapo ndipo ukafunguka.
Baada ya hapo nikaona nimefunguliwa, na mpaka leo ninakula chakula cha mafuta, ninakunywa kila kinywaji na ninajihisi niko salama.
Mpe Yesu makofi kabisa.
So after that, I am free. Please clap for Jesus.
Asante sana.
Asifiwe.
Praise the Lord.
Asifiwe tena.
Praise the Lord.
Mimi tangia mwezi wa tatu nilienda Wisconsin kwa baba alikuwa anaombea watu.
From March, I was in Wisconsin.
Jina lako nani na umetoka wapi?
Natoka Missouri.
I'm from Missouri.
Jina langu Salome.
Sawa mama, karibu.
Nilifika kule nilikuwa mgonjwa, mwili ulikuwa nawaka moto.
And your name is?
Miguu sijue kama niseme nini. Lakini wakati yenyewe nilifika kule niliombewa, Nikasikia ile maumivu inatoka, inapunguka. Tena nafika hapa naona ile hewa inapunguka kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ananisaidia.
She said, my whole body was weak and very sick.
Tena
I went to Wisconsin. When Bishop prayed, I felt better. But when I got here also after he prayed, I feel completely well.
mimi sina mashaka kwa juu Mungu atanisaidia kwa kila shida yenyewe niko nayo. Niko na shida nyumbani yangu inavurugika na shetani, lakini naona Mungu atanisaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Asante sana.
And I am confident that God will help me with all my problems. Amen.
Na kila mtu aweke nia, Mungu atafanya kile kenye anapenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Barikiwe mama. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Cha kwanza mimi naitwa Muntunutwe Beatrice. Muntunutwe Beatrice.
Endelea, endelea.
Okay, so
Tukomboe wakati. Taja jina, nenda kwenye point yako.
nimetokea Omaha, Nebraska.
Okay.
Ndio maana niko hapa, lakini cha kwanza namshukuru Mungu sana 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 kwa vile nimemuona baba yangu. Nilikuwa namwangalia kwenye TV, nikawa na huzuni sana, nikasema mimi ni lini nitamuona ana kwa ana, na Mungu ametenda.
Amen.
Basi kingine, alikuwa huko Texas wiki iliyopita, ilikuwa ni siku ya Saturday, natoka kazini, nikaingia kwenye YouTube, nikaona kwa na hubiri, nikaona naita watu wale ambaye wako na shida, wanajisikia mwili kuchoka na hawakunyangua vitu au wafanye kazi ile kabisa iwachokeshe. Akaita watu akasema, watu wote ambaye wako na hiyo shida mkuje hapa mbele niwaombee. Na mimi nilikuwa na hiyo shida. Akasema muweke mkono kwenye kifua. Vile hapo anasema, na mimi nikafanya vile. Alafu akawaombea wote, na mimi nikatia imani yangu. Vile alimaliza kusema amena, nikasikia mwili wangu unabadilika. Tangu ya hiyo siku na mpaka saa hii niko na nguvu na sina shida yoyote kwenye mwili wangu.
Amen. Asante sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha mahali hapo. Cha kwanza nashukuru Pastor Bishop Sumbe na kuonaka kwa live. Kwa leo nilikuwa nyumbani nikaona mtu akanipigia telefoni akasema kwa Missouri kuko ule Pastor Sumbe atafika leo kwa kutuhubiria Injili, na kitu kikanisukuma sana, nataka uponyaji. Mimi nasumbukana ndani ya familia yangu, sina usalama kwa kweli, lakini gizi na kuona nadhani leo nitaweza saidiwa na Mungu atanisaidia.
Asante, karibu kama umekuja. Asante.
Asante sana, mbarikiwa.
Asante. Watu wa Marekani sema amina kama tuko pamoja.
People of America, say amen.
Uko tayari nilete neno la Mungu?
Are you ready for me to bring the word of God?
Uko tayari tutembee kwa ratiba ya Mungu?
Are we ready to go with God's directions?
Kuna jambo la msingi sana ambalo nataka niseme.
There's a foundational thing that I want to speak.
Mungu ndio afundishaye watu ili upate faida.
It is God who teacheth people to get profit.
Na kama Mungu ameniruhusu kuja hapa Marekani,
And if God has allowed me to come here to America,
alafu we hutengi muda wa kunisikiliza,
and then you don't take time to listen to me,
unatamani tu kuona lisura langu hili,
you just desire to see my face.
kwani mimi na tofauti gani na wewe?
What is the difference between me and you?
Nina macho mawili na masikio mawili kama ya kwako, na mdomo kama wa kwako.
I have two eyes. I have two ears like yours. I have a mouth like yours.
Ni mwanadamu kabisa kama wewe.
I am a complete human being just like you are.
Tofauti yake kwa sababu nina agano la Mungu.
The only difference is I have a covenant with God.
Natembea kwa agano la Mungu.
And I walk in the covenant of God.
Kwa hiyo nikisimama mbele yako,
So when I stand before you,
mimi sina miujiza, Yesu ndio ana miujiza.
I don't have miracles. Jesus has miracles.
Kwa hiyo ili uweze kuwa connected na Mungu,
So that you are connected to God,
ni vizuri ukasikiliza Mungu anasema nini kupitia ndani yangu.
it is important to listen to what God is saying through me.
Usiponisikiliza kile Mungu ameandaa,
If you don't listen to what God has prepared,
hata ukija nikakubeba na mgongoni
even if you come and I carry you on my back, it's not going to help you.
haitakusaidia. Maana nimeona mahali wingi ninapokwenda, Mungu anaponiruhusu watu wanashangaa, wanatamani nikae nao, wanatamani sijui nifanye nini. Sasa hata nikikaa na wewe nafanya nini?
I've seen many places where I go, people desire to hang out with me, but is that going to help you?
Haya. Ngoja nikae na wewe.
Let me sit with you.
Haya, nakaa na wewe sasa.
Okay, I'm here with you now.
Haya. Ndio unafanyaje sasa nimekaa na wewe?
So what are we doing now? I'm sitting with you.
Sana sana utaniletea umbea wa mtaani kwako.
Most of it, you're just going to talk some other gossips.
Utabaki kusema nimebarikiwa, nimekuona, niko hapa sasa.
And you say, oh, I'm so blessed I've seen you. Okay, I'm here now.
Ila tukimkubali kumsikiliza Mungu kutoka mioyoni mwetu,
But if we accept to listen to the voice of God from our hearts,
hata nitakapoondoka Mungu atakwenda pamoja na wewe.
even when I leave, God shall go with you.
Unanielewa kitu nasema?
You understand what I'm talking about?
Mimi sijui nyumba yako wala sijui eneo lako.
I don't know your house or your area.
Lakini Mungu anajua nyumba yako, anajua eneo lako, anajua uzao wako, anajua changamoto yako.
But God knows everything, your challenges, your house, and even your family.
Uko tayari kunisikiliza?
So are you ready to listen to me?
Maana maneno nayokwenda kunena sio ya kwangu, ni ya kwako.
Because the words that I'm going to speak are not my words, they're God's words.
Labda nikwambie jambo fulani kabla sijaanza.
Let me tell you something before I start.
Kuna kunena neno la Mungu
You can speak the word of God
na kuna kujifunza historia ya Biblia.
and you can learn the Bible history.
Ukitaka kujifunza historia ya kibiblia,
If you want to learn the Bible history, you have a Bible.
unayo Biblia. Unaweza ukajifunza kutoka mwanzo mpaka Ufunuo.
And you can learn from Genesis to Revelation.
Ukajua Mungu alitembea na nani na alifanya kazi gani.
And you will know who did God walk with and what did they do.
Ni nani aliyokosea na nani aliyeweza kufaulu.
Who made mistakes and who was successful.
Lakini yote hiyo haikusababishi Mungu ndio kutembea na wewe.
But all that does not give you access for you to allow God to walk with you.
Ndio maana tunasoma vyuo vyetu vya Biblia
And that's why we go to Bible colleges, which are important
ambavyo ni muhimu sana kwa watumishi wa Mungu kusoma vyuo vya Biblia.
for men and women of God to go through Bible colleges.
Vinakuongeza ufahamu wa kujua historia ya kibiblia.
It increases the access and ability to know about the Bible.
Lakini haiwezi kutoa pepo.
But it's not going to cast out demons.
Pepo anatoka kwa sababu Mungu anapojifunua kwako.
Demons come out when God reveals to you as a servant.
Wangapi wanaelewa kitu nasema?
How many understand what I'm talking about?
Ili Biblia iwe halisi,
So that the Bible becomes alive, when you sit before the presence of God,
unapokaa mbele za Mungu, ndipo Mungu anafungua mbingu kusema na wewe.
that is when God opened the heavens to speak to you.
Na naweza akasema na wewe juu ya neno fulani kwenye Mathayo ama Matendo ya Mitume ama Ufunuo, lakini akasema neno la saa hiyo, hilo neno ndilo linaitwa neno la Mungu.
And he can speak the now words through Matthew, through Acts, or through any other book in the Bible. When he does, that is called now the word of God.
Linaweza likakufanya ukaishi,
That word can cause you to live.
linaweza kakufanya ukawa juu.
Or the word can cause you to be lifted up.
Lakini nani anayesikia kutoka kwa Mungu?
But who can hear from God?
Ndio tatizo tulionalo dunia sasa hivi.
This is the problem we have in this world today.
Na wale wanaosikia vyema kutoka kwa Mungu
And those who hear the word from God,
wanapigwa vita na wale ambao hawasikii neno kutoka kwa Mungu.
they're challenged by those who do not hear the word from God.
Umeelewa kitu nimesema?
You understand what I'm talking about?
Wako watu wengi sana wanaotamani kubarikiwa na Mungu.
There are many people who desires to be blessed by God.
Kama unaandika, andika kubarikiwa na Mungu.
If you're writing, I want you to write to be blessed by God.
Kuna watu wamebarikiwa na Mungu na wengine hawajabarikiwa na Mungu.
There are some who are blessed by God, but there are many who are not blessed by God.
Na wote ni Wakristo.
But they're all Christians.
Na wote tunampenda Mungu.
And we all love God.
Kwa nini wengine wanabarikiwa na wengine hawabarikiwi?
Why is it that others are blessed and others are not blessed?
Sasa napoongelea juu ya mwili wa Kristo,
So when I talk about the body of Christ,
siongelei juu ya dunia.
I'm not talking about the world.
Naongelea utaratibu wa baraka za Mungu.
I am talking about the order that comes with the blessings of the Lord.
Wakati Mungu ananisikizisha maneno haya,
When God was talking to me about these words,
ni vizuri ni share na wewe siku ya leo.
it is important that I share with you this day.
Wako watu wengi wanaotamani kubarikiwa na Mungu.
There are many people who desires to be blessed by God.
Na ni watu wa aina gani ambao wanaweza wakabarikiwa na Mungu?
And what type or what kind of people who can be blessed by God?
Watakaobarikiwa ni wale tu watakaoyatii mapenzi ya Mungu.
Those who are going to be blessed are the only ones who are going to obey the will of God.
Wale tu wanaokubaliana na kile Mungu anachosema nao.
Only those who agree with what God is talking to them or with them.
Hata kama ina gharama, lakini italipa.
Even if it is costly, but it's going to pay.
Wale watakaokubaliana tu na yale Mungu anaosema nao.
Those only who will accept with what God is telling them.
Na wakati mwingine mapenzi ya Mungu yanakuwa kama uchungu fulani.
And at times the will of God becomes so bitter.
Wakati mwingine yanauma.
And sometimes it will cause pain.
Saa ingine ni mapito ya hapa na pale.
And these are challenges that will take you here and there.
Lakini ukijua ni yeye ni mapenzi yake hapo,
But if you know that this is the will of the Father,
na ukakubaliana nayo,
and you agree with the will,
hao watu mwishoni wanabarikiwa sana.
all these people in the end, they get very blessed.
Na hakuna kitu kitakachoweza kuwazuia.
And nothing is going to stop them.
Japokuwa najua watu wengi wanaogopa sana kupita kwenye mambo ambayo Mungu anataka ndio mapenzi yake wapite hapo.
Even though I know many people are so afraid to go through the things which God wants them to go through.
Mungu ana tabia ya kutafuta kuhakiki moyo wa mwanadamu.
God, He has the character of looking the assurance in the heart of God.
Hafanyi vitu kwa forgery.
He does not do things as a forgery.
Hafanyi vitu kwa sababu ya huruma kama ya kibinadamu.
He does not do things like a man does in his mercies.
Anafanya vitu kwa mpangilio na kwa utaratibu wake.
But he does things in a particular order and in a particular way.
Ndio maana aliwaambia wana wa Israeli ambao ni taifa lake
That's why he spoke to the children of Israel, which is his nation,
katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati
in the book of Deuteronomy,
sura ya 8
chapter 8.
na ule mstari naweza tukaanza hata wa kwanza, wa pili, hata wa tatu.
We'll start from verse 1 to 3.
Amri hii ninayokuamuru leo mtaishika na kuitenda, mpate kuishi na kuongezeka na kuingia katika nchi ile ambayo Bwana aliwaapia baba zenu, nanyi mtamiliki.
All the commandments which I command thee this day shall ye observe to do, that ye may live and multiply, and go in and possess the land which the Lord sware unto your fathers.
Nao utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyekuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akutweze, kukujaribu, kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utashika amri yake au la.
And thou shalt remember all the way which the Lord thy God led thee these 40 years in the wilderness, to humble thee and to prove thee, to know what is in thine heart, whether thou wouldest keep his commandments or no.
Mstari wa 3a inasema, akakutweza akakuacha uone njaa, akakulisha kwa mana.
And verse 3a says, and he humbled thee and suffered thee to hunger and fed thee with manna.
Unapoyataka mapenzi ya Mungu ili ubarikiwe
When you want the will of God so that you may be blessed,
na ukawa unampendeza yeye Mungu,
and you please Him, God,
atataka kujua moyo wako kwa undani.
He is going to want to know and check out your inside, your heart.
Ukitaka huduma yako iinuliwe, kama umeitwa kama ni pastor ama kati ya huduma zote tano,
If you are called as a pastor in your ministry or within the fivefold ministry,
Mungu anapokuita, iwe ni mchungaji ama ni mtume ama nabii ama mwalimu ama mwinjilisti, ni huduma tano.
when God calls you, whether you're a pastor or an apostle or a prophet or a teacher or an evangelist, these are five ministries.
Mungu anakuita kwanza.
First, God calls you.
Biblia inasema waitwao ni wengi
The Bible says, many are called,
ila wateule ni wachache.
but few are chosen.
Neno hilo lina maana gani?
This word, what does it mean?
Kwa nini Mungu anasema waitwao ni wengi ila wateule ni wachache?
Why is God saying many are called, but the chosen are few?
Kuna kitu hapa katikati atakuhakikisha ili akuteue rasmi.
There is something in between here that he's going to prove you so officially he can put you in the position he's called you into.
Kuna kitu unanielewa?
I hope you understand something here.
Naomba unisikilize.
Please listen.
Watu wengi wanaitwa katika dunia leo katika mwili wa Kristo.
Many people are called in the kingdom.
Lakini kitu cha msingi Mungu ambapo anaona unakaza kumpenda yeye,
But the most important thing that God is looking into is when you begin to love him dearly,
ataanza kupima moyo wako.
he will begin to check out your heart.
Mbingu na nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana.
Heaven and earth and all that fills this world belongs to God.
Na ili uweze kuvipata vitu vyote ambavyo Mungu ameviweka kwa ajili ya wanadamu,
So that you may get all things which God has set for human beings,
atakuita ili awe na uhalali wa kukusachi moyo wako kama utakwenda na sheria yake au la.
he will come so that he will have legal right to check out your heart if you will go after his commandments or not.
Na wewe unajua mimi ni Mtanzania, natoka kwenye bara la Afrika.
And you know this. I'm a Tanzanian and I come from African continent.
Ili uje Marekani kuna utaratibu wake.
So that you come to America, there's the order you have to follow.
Unakwenda kwenye embassy, unaomba visa.
You go to the embassy and you apply for a visa.
Unaweza ukawa na passport yako,
You can have your passport,
lakini haikusababishi wewe kwenda Marekani au kila mahali unakotaka kwenda.
but that's not an allowance or a ticket to allow you to go to America or anywhere you want to go.
Lakini unayo passport ya nchi yako yenye kukutambua.
But you have a passport from your country and they know you.
Lakini ukitaka kwenda hilo taifa kama la Amerika,
But if you want to go to that nation such as America,
utakwenda mwenyewe kwenye embassy ya Amerika.
you will go by yourself to the embassy and they will interview you
Watakufanyia interview kujua kwa nini unataka kwenda.
to know why do you want to go there.
Utaulizwa maswali yote hata kama hutaki.
And they will ask you many questions even if you don't want to.
Wakiridhika
If they're satisfied, they'll give you a visa.
watakupa visa. Ukipewa visa unakuja na ndege mpaka Amerika.
When you get the visa and you fly into America, when you get to the airport or port of entry, you just don't walk free.
Na ukifika kwenye uwanja wa Amerika hauwezi kuingia tu free. Kuna sehemu ya wageni na kuna sehemu ya wenyeji.
There's a place for visitors and the place for those who are local people.
Na hapo utahojiwa maswali.
And there they will question you again.
Na kama hawajakuelewa
If they did not understand you, they can turn you right there and send you back.
wanaweza kukugeuzia hapo hapo wakakurudisha. Sasa jaribu kufikiri, hao ni wanadamu.
Now think, these are human beings.
Wamepewa ufahamu wa kulinda nchi zao.
But they're given understanding to protect their countries.
Mungu anachofanya, anakuita kama mtumishi ili awe na uhalali wa kukusachi moyo wako.
What God does, He calls you as a servant so that He will have legal access to search your heart.
Hawezi kukusachi moyo wako kama hajakubaliana na wewe kwanza.
He's not going to search your heart if He's not in agreement with you first.
Kuna kitu unanisikiliza?
There is something, I hope you're listening.
Kuna kitu Mungu anaongea na roho ya mtu mahali hapa.
God is talking to somebody's spirit here.
Kuna mtu ambaye ananifuatilia, Mungu anaongea na roho yake.
If you're following me, God is talking to you.
Maana ndio maana anasema waitwao ni wengi ila wateule ni wachache.
And that's why it says many are called, but chosen are very few.
Wateule wanateuliwa pale tu utakaposhinda. Mungu anapoangalia moyo wako kwamba moyo huu unataka nini? Unataka mali, unataka faida yangu, au unataka kazi yangu, au unataka mimi tu mapenzi yangu yaonekane?
The heart of those who are chosen is always checked by God. What do you want? Do you want God's will? Do you want God's purpose? Do you want peace? Or you want things of your own?
Na anapokuja kupima moyo,
And when he comes to check your heart, he's not going to send an angel.
hatumi malaika. Anapoleta baraka, anaagiza baraka, malaika walete hizo baraka.
When he brings blessings, he can send angels to release those blessings.
Unasema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand me.
Nisikilize.
Listen to me.
Saa ya Mungu kupima moyo wako,
When the hour of God to measure your heart,
hautamchagulia kitu gani aje akupime nacho.
you are not going to choose for him what to use to measure you.
Biblia inasema hesabuni kuwa ni furaha mtu anapoangukia kwenye majaribu.
The Bible says, count it all joy when you fall into diverse temptations.
Unajikuta umetumbukia,
You find yourself into it.
ni majaribu.
These are temptations or trials.
Na unapotumbukia hapo,
When you fall into those trials, the Bible says
Biblia inatuambia katika kitabu cha Petro
in the book of Peter,
inasema saa hiyo Mungu anautengeneza moyo,
he said, at that hour, God is fixing your heart and he's proving you.
anakuthibitisha, ndipo akutie nguvu zake.
Then he will give you his strength.
Watu wengi wanataka watiwe nguvu za Mungu wamwakilishe duniani, wakati mioyo yao haijakubali au haijathibitishwa na Mungu.
Many people want God to use them so that he will release his power upon them to serve him in this world, but their hearts are not yet tested or proved by God.
Kuna kitu unanielewa?
I hope you understand something here.
Kuna jambo unanielewa?
Do you understand?
Ngoja niangalie hii Petro kwanza,
Let me go to the book of 1 Peter
sura ya 5.
and chapter number 5.
Hebu tuende mstari wa 10.
1 Peter chapter number 5. Let's go to verse number 10.
Chapter 5 verse 10.
Yes, sura ya tano mstari wa 10.
Inasema, na Mungu wa neema yote aliyewaita, my God.
This is what it says.
Na Mungu wa neema yote aliyewaita. Mungu anawaitaga watu, ndio maana wengine hawakuwa umeokoka, lakini ukahubiriwa juu ya Yesu Kristo ukaokoka. Mungu amekuita kwa neema yake. Hebu sema amina.
Amen. But the God of all grace who has called you, that is why some of you were not Christians, but now you are called into God.
Anasema Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo. Angalia mstari unaofuata. Mkisha kuteswa kwa muda kidogo, my God. Mkisha kuteswa, sema maneno hayo maana watu wengi hawapendi haya. Mkisha kuteswa kwa muda kidogo,
Say these words with me.
yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu. Napenda sana neno hili.
I love that word.
Sio dini yangu wala dini yako ambayo itakutengeneza.
It's not my religion or yours that will fix you.
Sio chuo chetu cha Biblia ndio kitakutengeneza.
It's not a Bible college that will do it.
Chuo cha Biblia kinaandaa watumishi,
The Bible colleges prepare servants.
lakini Mungu anakuja kukutengeneza
But God comes to fix you
ili usiweze kutoroka
so that you will not escape the school of God.
shule ya Mungu. Ndio maana moja anakusajili kwanza.
And that's why he registers you first.
Ananisajilije?
How does he do that?
Anakuita, anakukaribisha kwenye wokovu, unakuwa mtumishi wake.
He calls you. He invites you to salvation, and you become his servant.
Ukishaingia sawa sawa na ukathibitishwa kibinadamu wewe ni mtumishi wake, ndipo anasema sasa, mwanangu, unakumbuka zile ndoto nilikuotesha kama Yusufu?
Once you're in it and you are proved, in reality, you are his servant. Now he says, my son, you remember the dreams that I gave you like Joseph?
Ili zitimie lazima uingie kwenye chuo changu,
So that they're fulfilled, you have to go into my college.
na kwenye chuo changu mimi ndio Mungu naye kutengeneza.
And in my college, I am the God who does the work to fix you.
Na ukikubali kutoka moyoni,
And if you accept it from your heart,
shule inaweza kachukua muda mfupi na baraka zikaanza juu yako.
the school can take a very short time and blessings will begin.
Na kama haujaelewa, shule inaweza kuchukua miaka mingi, hata kama unalia usiku na mchana, na Mungu hajali.
But if you don't understand,
Yeye anaangalia, nataka moyo. Moyo huu thermometer yako haijafika kiwango.
the school can take a long time if you don't understand, and God really won't care because his measurement only goes through the heart.
Hata Wakati wa wana wa Israeli walipokuwa wanateswa kule Misri,
Even during the times of the children of Israel, when they were in trouble in Egypt,
Mungu aliruhusu.
God allowed it.
Na pia wakati anaongea na Ibrahimu, anamwambia baada ya Ibrahim kutoa sadaka,
And while he was talking with Abraham, and he's telling Abraham, he said, Abraham, give an offering.
alafu anamwambia uzao wako utakwenda utumwani miaka 400,
And he said, your generation shall go into captivity for 400 years, but I will bring it back.
kisha nitaurudisha hapa. Lakini mpaka kuhukumu, mpaka ule uovu wa Amori utakapopanda mbele yangu, kuna kiwango cha thermometer ya Mungu ifike mahali ndipo tatizo liweze kuondoka.
But until the iniquity of the Amorites will get to the top, this means that there's a level that when it gets there, then you will see the blessings.
Na kwa kutokujua mambo hayo,
But because we don't know these things,
kanisa limeingizwa kwenye ufalme wa adui bila wao kujijua,
the church is trapped into the kingdom of darkness without knowing.
kwa sababu hawaambiwi kweli ya Mungu, wanaambiwa tu baraka.
Because they are not taught about the truth of God, they're just taught about blessings.
Ninajua Mungu atakubariki kwa sababu amekuzaa, amekuumba mwenyewe, amekuacha duniani. Mawazo ya Mungu ni mema juu yako, lakini nani atakayekubali kutembea na Mungu kwenye roho yake?
I know God will bless you because He's bore you and all the thoughts He has for you are good. But who can accept to walk under the will and the purpose of God?
Mungu ana uchungu na roho ya mwanadamu,
His heart is aching towards the heart of man
maana ndiye aliifia pale msalabani.
because He died for it at the cross.
Kuna watu wanajua kuomba
The people who knows how to pray,
lakini hawajui kutembea na Mungu.
but they don't know how to walk with God.
Kuna watu wanafunga siku nyingi,
The people who can fast many days, which is a good thing,
na ni jambo zuri sana, lakini hawajawahi kufunga kama Yesu Kristo.
but they've never fasted like Jesus.
Nilikwenda Israeli juzi juzi.
I was in Israel just a while ago.
Yesu mahali alienda kufunga siku 40.
The place where Jesus went to fast for 40 days.
Eneo moja linaitwa
Gethsemane.
mahali Yesu alichukua maombi. Baada ya hapo akaenda acha Mount Olives. Jericho. Jericho ni mji ambao kama jangwa.
Jericho. It is a city which is basically a desert.
Wana wa Israeli walipotoka Misri,
When the children of Israel came from Egypt,
ndio mji wa kwanza waliofika ambapo wakaangusha ule ukuta wa Jericho.
it is the first city they entered where they destroyed the walls of Jericho.
Tukiwa Jericho,
While we were in Jericho,
tukaonyeshwa mahali ambapo Yesu alikaa kwenye ule mlima kufunga, na kisha baadaye akaenda kujaribiwa na Ibilisi.
and we were shown the mountain where Jesus was and fasted, and after that fasting of 40 days, he went to be tempted by the devil.
Jua linawaka sana,
The sun is shining bright,
unaona joto linatoka huku chini,
and you can see the heat wave coming from underneath, as if somebody is breathing heavily.
kama mtu anapumua, ni joto sana.
Very hot.
Yesu alikaa kwa maombi siku 40 na joto hilo,
But Jesus stayed there in prayer. 40 days with that kind of heat.
na kisha akajaribiwa na Ibilisi,
And then he was tempted of the devil.
lakini akamshinda shetani.
But he overcame the devil.
Na kutoka hapo Jericho, sehemu ambayo inaonekana ni jangwa,
And from that area, Jericho, the area which is a desert,
lakini wamepanda mazao yanastawi mpaka na ndizi, unashangaa
but they have planted beautiful crops and they are growing so well, you'll be amazed to see it.
inakuwaje?
How can this happen?
Mtu hataishi kwa neno, hataishi kwa mkate tu, ila kwa neno litokalo kwa kinywa cha Mungu.
Because a man shall not live by bread alone, but by every word that proceedeth out of the mouth of the Father.
Kama watu wangekubali kumsikiliza Mungu,
If a man would agree to listen to the voice of God,
hakuna lisilowezekana chini ya jua.
nothing is impossible under the sun.
Hebu sema amina.
Say amen.
Kwa hiyo watu wengi wanatamani wabarikiwe na Mungu.
So many people desire to be blessed by God.
Na mimi nataka nikwambie, huwezi kuyafanya mapenzi ya Mungu
And I want to tell you, you cannot do the will of God
ukiwa umefungwa ufahamu wako.
if your understanding is captured or tied.
Ufahamu ninaouongelea hapa,
This that I'm talking about here,
ufahamu ninaouongelea hapa
the understanding that I'm talking about here, it is the spiritual understanding.
ni ufahamu wa rohoni. Watu wanafungwa na nini?
What is it that ties the people's understanding?
Wanafungwa wapi?
Where
Watu wanafungwa ufahamu wa rohoni.
their understanding spiritually is tied.
Wasomaji wa Biblia wanakumbuka
For those who study or read the Bible, you will remember this.
Yesu katika kitabu cha Yohana sura ya 8,
In the book of John chapter 8,
Yesu anaongea na Wayahudi wale waliomwamini.
Jesus is talking to the Jews who have believed him.
Anawaambia, mwana akiwaweka huru mmekuwa huru kweli kweli.
And he said, when Jesus sets you free, you are free indeed.
Wayahudi wakamwambia, sisi hatujawa mtumwa wa aina yote, na kuwaje unatuambia tuwekwe huru?
And the Jews said, we have not been under anybody as a master. How come you're telling us we need to be free?
Baadaye akawaambia, ninyi ni wa uzao wa nyoka
And later he tells them, you are from the generation of a viper,
na mapenzi ya baba yenu ndio mnaoyafanya.
and the will of your father is what you do.
Kama mimi ni unajua nimetoka kwa baba, mngenisikiliza maneno ninayosema.
If me, as I am, you know I am from the Father, yet you did not listen to the words that I speak unto you.
Yesu anawaambia mmefungwa ninyi Wayahudi,
Jesus is telling them, you Jews are bound.
na wakimwangalia wanashangaa, sisi tumefungwa wapi tu? Hatujawa mtumwa wa mtu wowote.
And they looked at him, they said, well, we are not tied anywhere. We've never been slaves.
Wao wanatafsiri kifungo wanachofungwa, wanafikiri ni yale kwenda kwenye jela ama kule gerezani.
They translate this in the natural, thinking that he's talking about them going into prison.
Watu wanafungwa ufahamu wa rohoni,
But what ties the people is their spiritual understanding.
na kama ukifungwa ufahamu wa rohoni
And if your understanding spiritually is tied,
ni vigumu sana kuyafanya mapenzi ya Mungu.
it is very difficult to do the will of God.
Mara nyingi utakuja ujikuta unayafanya mapenzi ya adui hata kama hujui uko upande wa adui.
Many times you will find yourself doing the will of the enemy, even if you are not on the side of the enemy.
Hebu sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Kwa hiyo
So,
mpaka Mungu anapokufungua
until God delivers you, your understanding,
ufahamu, ndipo unaweza ukafanya mapenzi ya Mungu.
then you can freely do the will of God.
Nani anayefunga watu ufahamu?
So who is it that ties people's understanding?
Na anakufunga kwa njia gani?
And how does he do it?
Kwa kifupi, shetani na mawakala wake ndio wanaofungaga watu fahamu za rohoni.
In short, the devil and his agents is the one who ties people's understanding spiritually.
Na wanawafunga kwa namna gani au kwa njia gani?
And how do they tie? In what ways do they use?
Kuna njia nyingi, lakini naweza nikaongelea mbili.
There are many ways, but I will talk about two today.
Wanafungwa kwa vyakula vya kiroho
Number one, spiritual foods,
na wengine wanafungwa kwa neno la Mungu
and others are tied by the word of God,
ambayo inaitwa maandiko matakatifu.
which is what we call holy scriptures.
Unaweza ukasema fafanua kidogo.
And you can say, can you elaborate a little bit?
Kila mtu akilala
Everybody, when you sleep, you may dream a dream.
anaweza akaota ndoto. Haijalishi wewe ni mtu wa aina gani, wa kabila gani, wa taifa gani.
It doesn't matter what kind of a person you are, from which nation or which tribe.
Ni sawa si sawa?
Is that correct or not?
Na kuna aina kuu tatu za ndoto.
And there are three major kinds of dreams.
Kuna ndoto za Mungu, anaweza kuleta ndoto kwa mwanadamu.
There are dreams from God. He can bring a dream to a man.
Kuna ndoto za shetani,
And there are dreams from the devil.
anaweza kapitisha kwa mwanadamu.
He can also run through you.
Na Biblia inasema kuna ndoto za nafsi za mtu, moyo wa mtu.
And the Bible says there are dreams which comes from one's soul.
Sasa mimi sitaongelea ndoto za nafsi ya mtu,
I am not going to talk about the dreams that comes from somebody's soul.
nataka niongelee juu ya ndoto za adui.
But I will talk about the dreams of or from the devil.
Biblia inasema ujapokula vitu vya kufisha havitanidhuru.
The Bible says, if you eat any deadly things, they are not going to harm you.
Si ni sawa?
Is that correct?
Ni sawa watu wa Mungu?
Is that correct?
Mmechoka kusikiliza nifupishe niondoke?
Are you tired so I can stop?
Biblia inasema nijapokula vitu vya kufisha
The Bible says, if I eat any deadly things,
havitafanyaje?
they won't do what?
Havitanidhuru.
They won't destroy me.
Na ndivyo ilivyo Biblia imeandika.
And that's what the Bible writes.
Lakini shetani akija kwenye ulimwengu wa roho,
But when the devil comes in the realm of the spirit,
ndio maana unaweza ukaona huko makaburini na unakula makaburini.
and that's why you can find yourself in the graveyard and you're eating while in the graveyard.
Ama umekaa kwenye meza unakula na watu ambao wengine wanaona walishakufaga.
Or sometimes you're sitting at a table and you're eating food with the people who have already passed or dead.
Kwa ufupi nitaka kukuuliza, je, hizo ni ndoto kutoka kwa Mungu?
Now, in short, I will ask you, do you think these are dreams from God?
Mwingine anakula hiyo chakula hata akiamka anahisi kutapika.
And somebody else may be Eating in the dream, when you wake up, you feel like you want to throw up.
Huo ni mlango wa adui uliopata nafasi kuanza kukuharibu.
This is an entrance for the enemy that begins to destroy you.
Na ndoto za namna hiyo na nyingine ambazo ningeongelea
And those kind of dreams and many more that I would talk about, they have two major things to do.
zina kazi kuu mbili. Nikukumbushe jambo la msingi.
Let me remind you something important.
Sisi wa Kristo,
All of us Christians,
bila kujali dhehebu lako,
without caring your denomination,
tunashindana, vita vyetu ni katika ulimwengu wa roho.
our wrestling is in the realm of the spirit.
Kwa hiyo unaweza ukashindwa kwenye ulimwengu wa roho,
So you can win in the realm of the spirit,
na ndio maana ukaingizwa mlango wa kulishwa vitu hivyo,
and then it can become a door for things like those to come in, but you still love God.
lakini unampenda Mungu, lakini kwenye ulimwengu wa roho njia imepatikana.
But in the realm of the spirit, there's an entrance.
Sasa ukishakula vyakula namna hii kwenye ndoto yako,
Now, after you eat such foods in your dream,
maana aliota wewe,
because it is you are the one who dreamt,
usipozishughulikia kibibilia
if you don't deal with them biblically, at the time you walk up
kwa muda ule ulioamka, ukishaacha masaa matatu manne,
and you live 3-4 hours past,
zitaharibu mambo makuu mawili.
they will destroy two major things.
Jambo la kwanza, itaharibu neema ya Mungu ambaye Mungu aliiweka ndani yako.
The first, it'll destroy the grace of God which God had put in you.
Amina.
Amen.
Namba mbili,
Number two,
ikishaharibu, kama ni mshirika kanisani,
once it destroys, if you are a member of the church,
pastor anaposimama ama mtumishi wa Mungu alipewa neema kusimama kutulisha neno la Mungu wakati huo,
when pastor stands or any man of God who is given grace to stand to feed us the word,
wewe hautapokea, utakuwa na chachu ya kuharibu.
you will not receive the word because something will contaminate your acceptance.
Ni kama unakuwa agent ndani ya kanisa.
It's like you become an agent who is blind in the church.
Inakuwaje?
How?
Pastor anapohubiri unasema ni sawa amehubiri, lakini alikuwa anamaanisha nini?
And when pastor preaches, you say, yes, I heard it, but what did he mean?
Wewe umemwelewa pastor leo?
I said, did you understand pastor today?
Pastor wetu tunampenda sana.
We love our pastor.
Lakini umeelewa leo alikuwa na maana gani?
But did you understand what he was talking about?
Anasema mbona alifundisha vizuri.
I said, but he was teaching very well.
Na ilikuwa ni baraka kabisa.
It was a big blessing.
Hamna.
Oh, nothing.
Alikuwa anasema hivyo kwa sababu fulani leo si alikuja kanisani?
He was talking about that because he saw somebody at church today.
Alimuona.
He saw him.
Si unajua fulani na fulani ndio alikuwa haelewani kule nyumbani kwao,
You know, so and so, they were not in agreement at their home, even at their workplace.
hata kazini kwao. Kwa hiyo hiyo alikuwa amemhubiri yeye.
He was talking and preaching about him.
Ana chachu ya adui kwa sababu alilishwa vitu vya ulimwengu wa roho.
He has this spirit of destruction from the enemy because he was fed some demonic things.
Baada ya muda hiyo roho isiposhughulikiwa,
If you don't deal with that spirit,
baada ya muda unaona kanisa linakatika mtu mmoja baada ya mwingine.
after a while you see division in the church.
Lakini yeye atabaki kanisani kama agent wa kusambaratisha wengine wanaoingia.
But this person will remain in the church as an agent to split the church.
Wangapi wananielewa?
How many understands?
Ndio maana unakuta makanisa mengi hayakui.
That's why you find many churches, they never grow.
Ikiwa ni wa baba,
If they're fathers or men or women, if it's a woman
ikiwa ni wa mama. Kama ni mama ni mshirika labda ana kiongozi kidogo,
and she has a position,
unakuta ana kundi lake.
she will have her own group.
Kama mwingine naye baba ana kundi lake.
And if it's a man, they also have their group.
Hapo ziko kambi ngapi?
Now, these are two separate groups.
Ngapi? Siamke amke basi mami. Si ndio? Nisikilize kidogo. Inakuwa kambi ngapi?
How many groups are those?
Kwa hiyo akisimama utaona watu wana ushabiki na huyu.
So when he stands, you will see some people begin to favor one side.
Na wengine wanasema anajipendekeza.
And others will say, well, we know
Upako gani? Hamna chochote.
there's no any anointing here.
Akisimama yule ambaye anamtaka,
And if another person stands up who loves the group,
utasikia waambie baba, waambie, waambie, wape ujumbe, waambie.
you will say, let them know, let them know, let them know, Papa.
Ujue hapo kuna kambi ngapi au ngapi?
Now you know there are two camps.
Matokeo ya pastor hata kama ni mzuri kiasi gani, hilo kanisa litabomoka pap pap pap.
Even if the pastor is very good, I tell you that church will split.
Hata kama Yesu alikuwa anajifunuaga, watamuondoa mwenyewe.
Even if Jesus was manifesting, they will slowly remove him.
Wangapi wameelewa?
How many understands?
Shetani anakuja anafunga watu ufahamu za rohoni.
The devil comes and ties people's understanding.
Wakolosai sura ya kwanza na mstari ule wa 9 inasema, Paulo anaomba juu ya Wakolosai, anasema mjazwe na maarifa na hekima na ufahamu wa rohoni.
In Colossians chapter 1 and verse number 9, this is what it says. Paul is praying to the Colossians and he says that you may be filled with wisdom, knowledge, and understanding of your spirit.
Hallelujah.
Hallelujah.
Na hata wakija kuomba,
Even when they come to pray,
Mungu hawezi kushuka.
God cannot come down.
Hata kama wakisema walipo wawili watatu, Mungu anasema kwenye neno lake, walipo wawili watatu, mimi nipo katikati yao. Mungu hawezi kwenda katikati yao kwa sababu katikati yao kuna mbea, anachachu, anachachusha donge zima.
Even if they quote the scriptures to say, whenever there are two or three, I'm right in their midst. No, he is not in their midst, because the one who is in their midst is the enemy, and he's the one who spreads the evil poison.
Mungu anakaa na watu wenye mioyo iliyo safi.
God dwells with the people whose hearts are full of repentance and pure.
Biblia inasema kwenye Mathayo sura ya 5 na ule mstari wa 8, heri wenye moyo safi maana hao watamuona Mungu.
In Matthew chapter 5 verse 8, blessed are the pure in heart, for they shall see God.
Watu ambao wanamwogopa Mungu,
People who fear God.
watu ambao wanakwenda kanisani na wanafanya kazi ya Mungu, lakini mioyo yao ina target kwa Mungu.
People who go to church and they serve God, but their hearts focus on God.
Mioyo kama hiyo ndio Mungu anaachiliaga nguvu yake baada ya kuithibitisha ili iwakilishe Mungu duniani.
In such hearts, this is where God releases his power so that they can represent the power of God here in this world.
Hebu sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Uko tayari niongeze kidogo?
So, are you ready? I'm going to add a little more.
Kwa mfano, namba 2 juu ya kulishwa maandiko matakatifu.
For example, number 2, about being fed the Holy Scriptures.
Hata Biblia yako imeandikwa,
Even in your Bible, it is written.
imeandikwaje? Maandiko matakatifu.
It is called the Holy Scriptures.
Matakatifu kwa sababu Mungu aliyavuvia yakaandikwa.
They are holy because God inspired them and they were written.
Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 2.
1 Peter chapter 2 and verse number 2.
Nataka uangalie kitu kidogo hapo.
Let's go there and look at something.
Asante kabisa. Petro wa pili sura ya 2 mstari wa 2. Tukianzia na wa kwanza.
2 Peter chapter 2 and verse 2. Let's start from verse 1.
Petro wa kwanza.
Wa kwanza.
Wa kwanza?
Yes. Sura ya pili mstari wa pili.
Sura ya 2 mstari wa 2. Ngoja niangalie. Yes.
Umesema tuanze wa kwanza.
Tuanze wa kwanza.
Let's start with verse 1.
Inasema hivi: basi wekeni mbali uovu wote na hila yote, na hila yote, na unafiki na husuda na masingizio yote. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Mpate kukulia wokovu na taratibu zake za kuongezeka katika kumjua Mungu.
Wherefore, laying aside all malice and all guile and hypocrisies and envies and all evil speakings, as newborn babes, desire the sincere milk of the word, that you may grow thereby.
Watoto wengi wanapookoka kanisani
Many people, when they get born again,
na yule mtumishi ambaye Mungu amemuita na kumhakikisha,
and the servant of God that God has called and installed in that place,
kama kwenye msingi huo hata kula gharama ya kumsikiliza Mungu wakati wote, hata wale watoto wachanga kiroho wakue, hata kupambanua mema na mabaya, kama hata kula gharama hiyo, hao watoto wachanga wakishachanganywa na neno la Mungu la uongo, watakufa baada ya muda kiroho.
if the servant of God or the pastor does not pay the price to spend time in prayer and in seeking God concerning the newborn babes in the church, when these babies are confused or mixed with the word of God through lies, then totally the whole deal is lost.
Wangapi wanaelewa?
How many understands?
Haujaelewa vizuri, sikiliza.
Maybe you didn't understand.
Wamama wangapi ambao wamejifungua watoto wao wa baraka nyumbani?
How many women have delivered their own babies at home?
Una mtoto, hata mimi na watoto wangu.
I have my own children too.
Sikiliza.
Listen.
Mama anapobeba mimba matunda ya uzao kwa miezi 9, Mungu anamjalia, anaenda hospitali, analeta mtoto duniani.
When a woman takes a seed and carry a child for 9 months, and the Lord gives her grace, she goes to the hospital after 9 months and brings the baby at home,
Si ni sawa? Na familia inafurahi.
and the whole family rejoices.
Hata mama mwenyewe aliyekuwa anateseka akishajifungua, unaona anatabasamu.
Even she who was carrying the child, after delivery, she's smiling.
Mungu amempa uzao.
God has given her the seed.
Ni heshima.
It is an honor.
Amina.
Amen.
Sasa nisikilize.
Now listen.
Pamoja na watu kufurahi,
With the joy of the people, we will look at the baby,
tutaangalia mtoto na watu watakuja kumsalimia na kuangalia mtoto,
and the people will come and greet the baby.
lakini yule mama hawezi kuacha yule mtoto.
But the mother cannot leave the child alone.
Saa yote atashinda ndani.
All the time she will carry the baby.
Kwa nini huwezi kwenda kutembea kama zamani?
Why are you not able to go out and walk like in those days?
Kwa nini usitembelee marafiki zako huko na huko?
Or visit your friends here and there?
Ninalea, nina mtoto mchanga.
Because I'm taking care of the baby.
Biblia inasema kama watoto wachanga waliozaliwa sasa,
The Bible says, as little babies or new babies,
yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa.
desire the sincere milk of the word.
Maanake maziwa yanayoelezwa hapa ni neno la Mungu juu ya kulea wale watoto. Usiwachanganyie kitu ambacho Mungu hakusema.
This kind of the word, the milk that he's talking about is the word of God, so that it's secured, so that you will not mix with what God did not tell you.
Watumishi wengi tunajisahau.
Many of the servants, we forget ourselves.
Mungu amekuita, unamlilia usiku na mchana, akakutenga akaanza kanisa.
God has called you, and you cry day and night. And then you start to build up a church.
Unapoanza kanisa unanyenyekea, watu wanaanza kuja moja moja,
When the church starts, you humble yourself. And people are coming one by one.
na ukiwaombea Mungu anawafungua.
And when you pray for them, God delivers them.
Kesho wanakupa ushuhuda, wanakupigia na simu.
Tomorrow they testify and they give you a testimony.
Baada ya muda, kwa kuwa tumesoma kwenye vyuo vya Biblia,
After a while, because we went to Bible colleges, there's a way you forget yourself.
kuna namna unajisahau. Unaanza kukumbuka masomo uliyojifunza ya theology,
And you begin to remember the lessons of theology you studied.
unayaleta kwa kanisa lako, kwa watoto wako wachanga, unaanza kuwafundisha.
And you bring them to your church, to your own newborn babies. And you begin to teach them.
Lakini saa hiyo haujapewa na Mungu aliye hai.
But at that hour, God did not give you the word.
Unaligoshi neno la Mungu.
That means you are diluting the word of God.
Wale watoto baada ya muda watakufa kiroho.
Those children, after a while, spiritually, they will die.
Na hiyo ndio tekniki shetani anaitumia kuua huduma nyingi.
And this is the technique that the devil is using against you.
Na baadaye wasema, mbona kanisa langu halikui?
And later you say, how come my church is not growing?
Nimejaribu kuleta na mkutano, nimeleta na watumishi, nimeleta na manabii wakatabiri.
I try to bring different men of God, the prophets and all that.
Wewe niite nije kutabiri, lakini kama wewe humsikilizi Mungu aliyekuita, mwenye kuzidisha kanisa, mwenye kubariki kanisa, mwenye kupanua kanisa, mwenye maono na wewe ni Mungu aliye hai.
You can call me as a prophet and I will prophesy. But if God is not involved, He's the one who grows the church. He's the one that blesses you. He's the one that watches over you. If He's not there, it is null and void.
Kwenye msingi Mungu anapokuanzisha kanisa,
In the foundation, when God begins a church,
kuna gharama kama mama aliyejifungua ambaye hataki kutoka kwenye nyumba yake kwa sababu ana mtoto mchanga.
there is a cost that you have to incur, like a mother who just delivered a baby and never wants to leave the baby because she's taken care of.
Tukishindwa na msingi huo, usitegemee kupewa kanisa kubwa na Mungu.
If we fail that foundation, don't expect to be given a big church.
Utakuja kuua roho za watu.
You will kill people's souls.
Asikiae na aseme amina.
He who has ears to hear, let him say amen.
Kazi ya Mungu ina utaratibu wake,
The work of the Lord has a system.
haiendi kishabiki ya kibinadamu.
It's not going like the way man does.
Mungu aliponiita, niliitwa kutoka kwa Waislamu.
When God called me, I was called from Muslims.
Mungu alinitokea kwa moto,
And God appeared to me by fire.
kaa la moto likaingia ndani ya mdomo wangu.
And a coal of fire went into me.
Ilikuwa siku ya Jumapili kama ya leo,
It was a Sunday like today.
na watu walikusanyika wengi, maelfu ya watu.
And there were many people.
Maana nasikia moto nalia titi titi titi.
And I could
Nikifungua mdomo naona miali ya moto.
sense the fire burning in me. When I opened my mouth, I could see the flames of fire.
Watu wanasema kabomu hako, amemeza kabomu huyu atalipuka. Watu wanakimbia.
And the people say, well, there's some kind of little witchcraft. He's going to bust. And people ran away from me.
Baada ya mambo hayo nikaokoka.
After those things, I became born again.
Nataka nikuambie Mkristo mahali popote ulipo duniani, wokovu unalipa.
Let me tell you, everyone, anywhere you are, as a Christian, if you get born again, it pays.
Hata kama kuna maneno mazuri na baraka, kama hakuna wokovu hauwezi kwenda mbele.
Even if you have good words and blessings, but if you're not saved, you cannot move forward.
Yesu hakuonea aibu wokovu aliopewa na baba yake.
Jesus was not ashamed of the salvation that was given to him by his Father.
Leo watu wengi wanaonea wokovu aibu.
Many people are ashamed of their salvation.
Wangapi wanampenda Yesu?
How many love Jesus?
Wangapi wameokoka?
How many are saved?
Unaweza ukampenda Yesu lakini huna Yesu ndani.
You can love Jesus, but you don't have him.
Asante sana watu wa Marekani wazuri sana.
Thank you very much, the people of America. You are good people.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sasa niseme hivi,
Now let me say this.
kwa wale ambao naona Mungu anasema nao, baadhi yao
Some of you that you sense God is talking to you,
wamekuwa wakijiuliza maswali, kwa nini kanisa halikui?
and you're asking yourself questions, why does the church, it just don't grow?
Swali la kwanza, nani amekuita?
The first question, who has called you?
Kama umeitwa na dini yako, nenda dai kanisa kwa dini yako.
If it is the religion that has called you, go back to your religion.
Seriously.
Very seriously.
Kama umeitwa na Mungu, rudi ukakae na Mungu kama mama aliyejifungua mtoto mchanga mpaka akue.
If God has called you, go back to God as a woman who had just delivered a child.
Unanielewa kitu nasema?
Do you understand what I'm saying?
Wangapi wameshawahi kufika Vuka Yordani kanisa nalosimamia?
How many have been to Vuka Yordan, where I am an overseer?
Asante. Yuko ndugu hapo, yuko leo. Sawa.
Thank you.
Nyie mlipofika mahali nilipo, nyie ni rahisi sana kuja kuniona mimi.
When you got there, was it easy to come see me?
Mnanionaga? Wewe unafikiri mimi sipendi watu?
You think I don't love people?
Tena nyie mmetoka Marekani mnakuja na dola.
You guys from America, you come with dollars.
Si ningewaita pembeni tukae meeting kidogo alafu niwanyang'anye na dola.
I would have called you on the side. We chat a little bit and I'll take some money from you.
Alafu niwaambie Mungu atawabariki. Si mmekuja?
And I say, oh, you've come. May the Lord will bless you.
Hallelujah, naachilia upako.
Hallelujah. I release the anointing.
Lakini muachilie sadaka
But
inayemgusa Bwana.
release an offering that will touch the Lord.
Mnaniachia dola, nyie mnaishia.
You leave your dollars and you guys go back.
Lakini umewahi kuona mimi nafanya hivyo?
But have you ever seen me doing that?
Hapa leo niko karibu na wewe, mimi nalindwa.
Today I am close to you, but I am protected.
Kabla mwanadamu hajanilinda, nalindwa na mbingu.
Before a man protects me, heavens protects me.
Kwa nini? Kwa sababu lazima niatamie.
Why? Because
Mama anapoatamia mtoto wake
when a mother is embracing her child,
analala nusu usingizi.
she would sleep
Kwa sababu hata akiachilia mkono wake ambao ni mnene hivi, anaweza kumnyonga yule mtoto, maana katoto ni kachanga.
because the baby is so small, so she becomes very careful to cover the baby.
Kwa hiyo baba ama mume ama wazazi wanampa mama chakula. Kwa nini wanampa chakula? Ili apate maziwa ya kumnyonyesha mtoto,
So the father gives the woman food so that she can breastfeed the child.
na mtoto anaendelea kukua.
And the child grows.
Ninajifichaga kwa sababu namsikiliza Mungu ili nikitoka huko niwe na maziwa ya kukupa majibu yako.
I hide myself because I want to listen from God. So when I come out of that place, I have milk to feed you.
Maana bila hivyo
Because without that,
tutakaa na wewe siku mbili, sina kitu cha kukupa, utanikimbia.
I'll stay with you 2 days. I have nothing to feed you. You're going to run away from me.
Msingi wa kanisa,
The foundation of the church.
ukishatengwa sio kuzurura.
When you are separated, don't just be someone who just goes out.
Lazima ule gharama Mungu uhakikishe moyo.
You have to pay the price so God can prove you.
Na Mungu atakupima kwa pesa, atakupima kwa watu, atakupima kwa wanawake, atakupima kwa tamaa, mpaka ufunguliwe.
And He will measure you financially, women, lust, until you're delivered.
Akishakuhakikisha, Mbingu zinafunguka, zinakuja kwa mwanadamu.
When He proves you, Heavens will open. And they will come to a man.
Hebu mpe Yesu makofi kama unanielewa.
Clap for Jesus if you understand.
Baba, asante.
Father, thank you.
Ndio maana Kumbukumbu la Torati 28:1 inasema,
That's why Deuteronomy 28:1 says,
mtakapoisikiza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii,
when you diligently hearken unto the voice of your Lord God,
kutunza na kufanya yale ni kuamuruyo,
to keep and to observe that which I command you,
ndipo Bwana Mungu wako atakubariki uingiapo, atakubariki utokapo.
then the Lord God will bless you as you come in and as you go out.
Watu wengi wanataka wabarikiwe, lakini hawasikii kutoka kwa Mungu ili baraka hizo zije baada ya kusikia kutoka kwa Mungu. Na wakisikia lazima ufanye yale anayekuagiza.
Many, many people want to be blessed, but they cannot hear the voice of God. And not only that, also if you hear, or when you hear, you have to follow what God has commanded you.
Nilianza kanisa na mke wangu na mdogo wangu wa mwisho
We started the church with my wife and my last born brother,
mwaka 2002.
2002.
Mungu ananiambia umeanza kanisa ni utanisikiliza kwa bidii.
And the Lord said, you started a church, diligently you must listen to me.
Watu wakawa hawanioni nje.
And people were not seeing me outside.
Kazi yangu ni kukaa kanisani.
My job was to stay in the house.
Na kanisa Mungu akaniambia nianzishe nje ya mji wa Arusha, kilomita 10 kutoka nje ya mji.
And the Lord commanded me to start a church outside the town of Arusha, about 10 kilometers away from the city.
Kule kuna vumbi wakati wa kiangazi.
There's a lot of dust during summertime.
Hakuna maendeleo sana.
There's not much of development.
Nikadumu kumsikiliza Mungu.
And I stayed there to listen to the voice of God.
Mungu akawa ananifundisha
And God began to teach me and fixing me.
na huku ananitengeneza. Nikaa zaidi ya miaka 2 sioni hata mshirika.
2 years, I didn't see no member.
Siku moja namwambia Mungu, unanipaga ujumbe na hubiri natokwa majasho, lakini hakuna mtu wa kusikiliza.
One day I told the Lord, you give me a message and I'm sweating preaching, but there's no man to listen.
Akaniambia rudia tena.
And he said, repeat.
Nikamwambia si unanipa ujumbe?
I said, you're giving me a message.
Bwana akaniambia ndio nakupaga message.
He said, yes, I give you messages.
Nikamwambia nahubiri tu, mke wangu na mdogo wangu tu wanasikiliza, pamoja na baba mmoja ambaye alikuwa ndio nikamfanya mzee wa kanisa. Nikamwambia hao tena Jumapili tu ndio nampata, siku zote yuko kazini. Sasa mimi nahubiri ujumbe natokwa majasho, hakuna mtu wa kuja kusikiliza. Maana yake nini?
Lord, I preach and I sweat. It's only my wife, my younger brother, and one old man who later became the church elder. He comes in only on Sundays. But what does this mean?
Bwana akaniambia
And the Lord told me,
geuka.
turn.
Nikawa kama vile nageuka kidogo hivi,
And it was like I was turning on the other side.
nikiwa nimesimama madhabahuni kama hapa,
While I'm standing on the pulpit like where I am,
ghafla macho yangu yakafunguka.
all of a sudden the Lord opened my spiritual eyes.
Nikaona watu wengi weupe wamejaa maeneo yote mpaka barabarani, kila mahali wamejaa watu.
And I saw thousands and many people have filled the area even all the way to the roads.
Alafu nikaona nikihubiri,
And I saw myself preaching.
alafu watu hao wanapiga makofi kwa mpangilio, pa pa,
And these people were clapping in order. Pa, pa.
wanasikiliza tena.
They're listening again.
Bwana akaniambia, asema unapong'ang'ana kusikiliza ujumbe wangu,
And the Lord told me, when you continue in diligence to listen to my message,
kabla sijakuletea wanadamu wa damu na nyama,
before I bring you human beings with flesh and blood,
ninaleta jeshi la malaika kuja kusikiliza ujumbe unaosema.
I bring the armies of angels to listen to the message you have.
Na ripoti inayoletwa kwangu,
And the report that comes from me,
unanena vema, maana huongezi maneno wala haupunguzi.
you speak well because you don't add or reduce the words I tell you.
Bwana akaniambia hii ni siri ninakupa ambao watumishi wengi sijawapa. Kwa hiyo usigeuke uwe unanisikiliza na kunena kama ambavyo nataka unene.
And the Lord told me this is a secret whereby many servants have failed. So I want you to keep listening to me and do not turn to the left or the right.
Ghafla nikaona ulimwengu
And I saw the world all of a sudden.
Nikaona watu walevi, nikaona makahaba, nikaona wazee na vijana.
And I saw drunkards. And I saw harlots. And I saw old and young.
Bwana akaniambia, hao wanadamu nani amewaumba?
And the Lord said, who created all these humans?
Nikamwambia ni wewe Mungu.
I said, it is you, Lord.
Akaniambia hao wanadamu nimewaumba, hata kama shetani amewafika, amewashika, wewe maliza shule yako, maliza nikubaliana na wewe. Utakapomaliza ndipo mimi nitaachilia uwepo wangu, nao watageuka kuja kwangu.
All this that you see, I have made them. I want you to finish your school. After you're done, I'm going to release all this to come to you.
Kwa sababu utakuja kuwaambia neno langu, hutawaambia maneno ya dini yako, hutawaambia maneno ya nafsi yako.
Because you will tell them my word and not your own words or your own soul.
Ndio maana akamalizia kwa kusema kama mtu anaondoka,
And that's why. And I finished by saying,
nikasikia kama mwangwi,
and I heard like a loud echo.
mtu ananiambia
Somebody's talking.
ina gharama lakini nalipa,
There's a cost. There's a cost, but it pays.
ina gharama lakini nalipa.
It has a cost, but it pays.
Unafunguliwa ufahamu wako,
Today, your understanding will be delivered.
hautabaki jinsi ulivyo.
You are not going to be the same.
Baba, asante.
Father, I thank you.
Kila mtu aliyekamatwa ufahamu wake
Everyone whose understanding is captured,
kwa kujua au kutokujua,
knowing or without knowing,
wakaharibiwa njia zao za ulimwengu wa roho,
and all their spiritual ways were destroyed.
Bwana, naomba wafungue watu wako fahamu zao.
Lord, I pray that you open their understanding.
Asante Bwana.
Thank you, Jesus.
Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu wa amani akubariki sana.
Thank you for listening. May the Lord bless you abundantly.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Mwokozi. Tunaweza tukaimba wimbo huo?
Let's just sing this song.
Nani anaweza kaimba vizuri?
Hallelujah. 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 Mwokozi.
Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Mwokozi.
Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Mwokozi. Hallelujah. Hallelujah.
Twakupenda, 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 oh, twakupenda, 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 oh, twakupenda,
Wakati umesimama hivyo, kwa heshima kubwa, wakati umesimama hivyo, nataka nikuulize kutoka kwenye moyo wako,
While you're standing, I want to ask you from your heart,
Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa roho yako?
is Jesus Christ the Lord and Savior of your heart?
Ama kwa njia moja au nyingine adui alikurudisha nyuma?
Or in one way or another, the enemy drew you back.
Kama kuna namna umerudishwa nyuma,
And if there is a way you have been drawn back,
nafasi bado iko.
there is still a chance.
Mpokee tena Yesu Kristo, yuko tayari kukupokea.
You can accept the Lord Jesus again.
Wala usiogope.
And don't be afraid.
Wakati tunaimba hapa mbele,
As we're singing here,
njoo mpokee Yesu Kristo
I want you to come and accept Jesus.
kama hujampokea.
If you have not accepted Jesus, or if you backslidden,
Unaweza ukawa ulikuwa na Yesu Kristo, lakini kwa ajili ya mapito ukajikuta umerudi nyuma.
maybe you had Jesus Christ, but because of trials, you went back to the world.
Ndipo maneno haya yatakuwa amina ndani ya moyo wako, maana Kristo atakuwa pamoja na wewe.
Then these words shall be well and amen in your hearts, because Jesus Christ will be in your heart.
Yesu Kristo sio dini mpya ndani yako,
Jesus Christ is not a new religion in you, but it is new life in your spirit for God to lead you.
bali ni maisha mapya ndani ya roho yako, kwa Mungu kukuongoza. Kama unasema niko hapa wakati naimba taratibu, chukua hatua ya imani uje hapa.
If you say so, as we're singing again, take the step of faith and come up here.
Watu wengi wamemwoneaga Yesu aibu,
Many are ashamed of Jesus Christ.
kaonekana sio kama kitu cha kisasa.
It's like he's not a modern thing.
Kumbuka yeye ndiye aliyeziumba mbingu na nchi, alikuwa stadi wa Mungu.
Remember, he is the one who created the world and the heavens.
Alikufa kwa ajili yetu.
He died for us.
Bila yeye sisi hatuwezi.
Without him, we can do nothing.
Mpokee ndani ya moyo wako,
Accept him in your heart.
hautakaa uaibike.
You will never live to be ashamed.
Nilikuwa maskini
I used to be poor.
toka sifuri kabisa.
I was zero.
Nilibeba maiti ya babangu kilomita 65.
I carried my father's corpse for 65 kilometers.
Amefia hospitali.
He died at the hospital.
Hatuna fedha za kukodisha gari.
We didn't have money to even rent a car.
Hakuna mtu wa kukukopesha.
And nobody could lend me money.
Biblia inasema hekima ya maskini haisikilizwi.
The Bible says the wisdom of a poor man cannot be heard.
Nilibeba maiti ya baba yangu.
I carried my father's dead body.
Wakati anakufa usiku wa manane nilikuwa naye hospitali.
And in the middle of the night while he was passing away at the hospital, I was there.
Ananiambia usiniache kwenye nchi hii,
And he tells me, don't leave me in this land.
unipeleke nyumbani.
Take me back home.
Nikamwambia ukipona baba tutaenda nyumbani.
And I said, my father, when you get healed, I'll take you home.
Kumbe anaenda kufa.
I didn't know he was passing by.
Kwa mara ya kwanza naona mwanadamu anavyokufa.
And for the first time, I can see a human being dying.
Kumbe roho yake inashindana itoke kwenye mwili.
His spirit was fighting to come out of the body.
Roho ilipotoka akabaki amefungua mdomo na macho hivi.
When the spirit left, and his eyes and his mouth was open wide.
Nikafikiri amezimia.
I thought he had fainted, but he was dead.
Kumbe amekufa. Nesi akaja akaniambia, we ni kijana wa kiume usiogope, we hebu njoo kaa huku. Nikaona wakamzingira na
And the nurse came and said, you are a young man, don't be afraid. And they covered him.
Ndugu zangu walipokuja asubuhi saa 12,
When my brothers came early morning at 12 a.m.,
wakaniambia baba alisemaje kabla hajakata kauli?
and they said, what did Daddy say before he died?
Kamwambia alikuwa anasema nimpeleke nyumbani.
And he said, this is what he told me. Take me home. Don't leave me here.
Nilikuwa na mjomba wangu ambaye naye alikuja na kaka yangu pamoja na shemeji yangu alikuwa anamposa mdogo wangu.
I had my uncle, and he came with my brother and one of my in-laws who was courting my younger sister.
Wakasema maana yake hairuhusiwi mwache baba azikwe hapa.
And they said, it means don't leave your daddy to be buried in this land.
Tukatafuta fedha tukakosa.
And we looked for money we couldn't find.
Nani atakukopesha utarudisha nini wewe?
Who is going to borrow you money so you can return?
Tukabeba maiti
And I carried the dead body 65 kilometers.
kilomita 65. Watu wakapigiwa wangi kijijini, ndipo wakaanza kukimbia na viongozi wa kijiji waambia vijana kimbieni, wao watu wamepitia njia hapa.
And they began to call the young man.
Wakatukuta karibia kilomita 30, ndio wakatukuta wakanisaidia maiti.
And they began to call the young man from the village. They came to meet us about 30 kilometers away to help me carry the dead body of my father.
Watu wengi wamebeba chuki,
Many of you are carrying bitterness in your hearts.
wamebeba vitu vibaya moyoni.
You carry bad things in your hearts.
Mbebe Yesu moyoni.
Carry Jesus in your heart.
Dunia hii inapita my friend.
This world, my friend, is passing by.
Mungu hatapita
God will never pass by.
na hautaaibika.
You are not going to be ashamed.
Kutoka hapo
From that moment, I didn't know salvation.
sikujua wokovu. Nilikuwa na dini nzuri tu.
I had a good religion.
Mimi nimelelewa kwenye Uislamu.
I grew up in Islam.
Mpaka sasa ndugu zangu wako kwenye Uislamu.
Even now, many of my relatives are Muslims.
Lakini asante, wananiheshimu, wanajua mimi ni bishop wao.
But thanks be to God, they respect me. They know I'm their bishop.
Lakini mapito niliyopita, saa ya kutengwa na Mungu,
But the trials that I had to go through, the time when God separates you,
hautatamani.
you will not like it.
Kila mtu aliitwa na Mungu anaandaliwa kwa gharama zake.
Everybody who's called by God, they're prepared by different kinds of costs.
Huwezi kuandaliwa kama Sumbe wakati umeitwa kwenye kijiji tu,
You cannot be prepared like Sumbe while your calling is just for the village or just one street.
ama kwenye mtaa tu, ama kwenye mji kama huu wa Missouri.
Or here in the state of Missouri.
Utapimwa kwa gharama ile ya Missouri tu hapa basi, maana wanakujua Missouri.
You will be
Lakini kuitwa ujulikane dunia nzima, shule yake ni gharama sana.
measured with the measurement of this state. But if you are called for the world, the cost is high.
Unatafutwa kila wakati na maadui.
Every time they're after you with the enemies.
Sio rahisi kama unavyofikiri.
It's not easy as you think.
Lakini nataka nikwambie, haijalishi madam tumekutana na wewe na unaamini maneno haya, historia yako inabadilika kabisa.
But I want to tell you, it doesn't matter. As long as I have met you and you believe the word, your history will change.
Hata niliponyenyekea,
Even when I humbled myself,
watumishi wengine wakaniambia,
many servants told me,
wewe unakaa tu ndani, nani atakuletea watu?
you just stay inside. Who do you think is going to bring you people?
Lazima ushuhudie mitaa kwa mitaa
You have to go street by street to witness.
ndio upate watu na watu wakufahamu.
That's how you're going to get people. And people will know you.
Kanisa lenyewe liko kilomita 10 kutoka nje ya mji.
Your church is 10 kilometers away from the city.
Nani atakufuata?
Who is going to come to you?
Kila mtu alinena.
Everybody said something.
Lakini mimi nilisikiliza Mungu anavyoniongoza.
But I listened to how God was leading me.
Nikaanza kuona baada ya mwaka mmoja na nusu miwili, Mungu ananiambia nimekuthibitisha hautaua roho za watu wangu. Mahali popote utakaposimama utanena mimi na watu wangu watanipokea mimi.
After 2 years, the Lord said, now I have proved you. Anywhere you're going to stand, you will speak my word and the people will accept me.
Mwenye kuponya watu ni Mungu. Mungu akaanza kuniletea watu.
And God began to bring people to me.
Leo na kanisa kubwa
Today, I have a big church
kuliko Arusha nzima.
above all a city of Arusha.
Hata watu wengine siwafahamu.
Even I don't know some of the people.
Lakini Mungu akanipa hekima na viongozi wengine anaonipa namna kusimama na roho za watu.
But God gave me wisdom with the leaders he gave me how to lead these people.
Ni kanisa la maelfu lakini halina mgawanyiko hata kidogo.
It is a church of thousands and thousands, but there is no division.
Ukija wewe una roho hiyo itaondoka tu yenyewe.
If you come with that kind of spirit, it will walk away.
Ukija mchawi utakimbia mwenyewe.
If you are a witch, you will run away.
Mungu anatengenezaga kanisa lake.
God does build his church.
Gharama kubwa ni kwa mtumishi wa Mungu.
The cost is upon the servant.
Nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitalishinda.
I will build my church and the gates of hell shall not prevail against it.
Sema maneno haya
I want you to repeat after me from your heart.
kutoka moyoni mwako. Nataka nikuahidi, ndani ya muda fulani,
In a period of time,
iwe ni mwaka huu au mwakani,
if it is this year or next year,
unaweza ukapata nafasi nikakuona huko Tanzania,
maybe you might be blessed and you get a chance, I'll see you in Tanzania.
au nikapata nafasi nikakutana tena na wewe Marekani.
Or maybe I'll meet with you again in America.
Utakuja kusimama na kusema siku ile nilimpokea Yesu ilikuwa ni mimi, na mimi Mungu amenibadilisha kutoka hapa, leo niko hapa.
You
Utumishi wangu umebadilishwa kutoka hapa, leo niko hapa.
will come to testify, Bishop, I am the one who accepted Jesus at that day, and the Lord has changed my life. I used to be here, but now I'm above.
Kwa sababu umesikia.
Because you heard.
Na wote tutainamisha vichwa, tutamtukuza Mungu, tutatoa machozi yetu, tutamwambia Mungu asante.
And we will bow our heads and cry and tell God thank you for you.
Sema maneno haya kutoka moyoni.
Say these words from your heart.
Sema, Bwana Yesu,
Say, Lord Jesus,
nimelisikia neno lako.
I have heard your word.
Mbingu za mbingu ni mali yako,
Heavens of heavens belongs to you,
na dunia umewapa wanadamu.
and the world you have given to the children of man.
Umekufa pale msalabani.
You died at the cross.
Kwanza nikujue wewe Bwana,
First, I may know you, Lord.
na siwezi kukujua bila kukupokea moyoni mwangu.
And I cannot know you without accepting you into my heart.
Na kupokea Yesu Kristo
I accept you, Jesus Christ.
uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
You be my Lord and Savior of my life.
Nisamehe dhambi zangu zote,
Forgive me all my sins
na uliandike jina langu katika kitabu chako cha uzima.
and write my name in the Lamb's book of life.
Ninamkataa shetani na mambo yake
I denounce the devil and all his works.
na kupokea Kristo.
I accept you, Jesus.
Asante kwa kunisamehe dhambi zangu.
Thank you for forgiving me my sins.
Asante kwa kuniokoa.
Thank you for saving my life.
Katika jina la Yesu nimepokea.
In the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Baba, naweka watu wako mikononi mwako.
Father, I put your people upon your hands.
Umesema heri mwenye dhambi moja anapotubu kuliko 99 ambao hawana haja ya kutubu.
You say, blessed is when one sinner repents than many.
Leo wamekuja kwa hiari yao, wamekupokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Willingly they have come and they have accepted you as Lord and Savior.
Achilia malaika wako sasa wawalinde Bwana.
Release your angels to protect them now.
Mwachilia Roho wako Mtakatifu awajaze Bwana.
And release your Holy Spirit to fill them.
Na uende pamoja nao.
And go with them.
Ukawe adui wa adui zao.
Become the enemy of their enemies.
Ukawe adui wana mateso yao.
And become the enemy of those who are tormenting them.
Ukawaongoze Mungu.
Lead them, O Lord.
Ukawawekea ulinzi maalum juu ya maisha yao.
Put protection upon their lives.
Huzuni zao uzichukue Bwana.
Let their sorrow be taken, O God, by you.
Waachilie furaha na amani.
Give them peace and joy.
Asante mfalme wa amani.
Thank you, the Prince of Peace.
Asante Mungu mwenye nguvu.
Thank you, God Almighty.
Nimewabariki na asiwepo atakayewalaani.
I bless them, O God.
Na wapeleke kwenye madhabahu, najua Bwana watalelewa na watumishi wako.
And I bring them at the altar knowing that your servants will take care of them.
Nimeomba na kuwaweka mikononi mwako
I have prayed and commit them in your hands.
katika jina la Yesu Kristo Bwana.
In the name of Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Mungu awabariki, mnaweza mkarudi.
May the Lord bless you. You may be seated.
Baba asante.
Yeah. Labda waende.
Baba asante.
Wale ambao mmempokea Yesu, labda mngeenda kwenye kona pale, mchungaji awape maelekezo.
Baba asante.
Wote ambao mmempokea Yesu, muonane na mchungaji pale.
Asante. Wakati wanafanya zoezi hilo kwa utaratibu huo,
And while they do that,
kwa hiyo mnaweza mkaabudu taratibu.
please continue to worship.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Hallelujah.
Tunakwenda kufanya maombi sasa.
Now we are going to pray.
Na tunapoanza maombi haya,
As we begin the prayer,
nitafurahi sana kama kutakuwa na utulivu.
I will be very glad if we will have some kind of an order,
Maana naenda muita Mungu.
because I'm going to call on the name of our Lord.
Na Bwana atashuka mahali hapa.
And the Lord will come to this place
Maana wewe ni mali yake.
because you belong to Him.
Unaweza ukawa na mateso na matatizo mbalimbali.
Maybe you have torments and many other problems.
Wengine sio lazima waumwe miili yao, lakini wana matatizo mengine ya kifamilia.
And maybe not necessarily that your body is sick, but you may have other family issues.
Wengine uchumi wao, wengine huduma zao,
Maybe your economy. Maybe your ministry.
wengine uzao wao.
And maybe your offspring.
Lakini Mungu ataenda kushughulika nayo yote.
But God is going to deal with everything.
Tunahitaji utulivu.
We need calmness.
Kama ni mgonjwa,
If you are sick,
unaweza ukashika tu kifua chako.
I want you to just touch your chest.
Kwenye kifua chako upande wa kushoto kuna moyo wako.
On your chest, the left side is the heart.
Na yale ambayo nitaenda kuomba,
And the prayer I'm going to pray,
Mungu akahusike juu yako.
that God will be concerned on your case.
Na kuna tatizo pia la vijana Amerika
And there is a problem of young people here in America, or youth.
ambao wameharibiwa na adui kupitia maanga.
And the enemy has destroyed them through the realm of the spirit.
Kuna mapepo maalum
There are specific demons who have been released in the realm of the spirit, in the kingdom of darkness, and the rulers of this darkness,
yanayoachiliwa kwenye ulimwengu wa roho na ufalme wa giza na wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo wabaya
and the spiritual wickedness in the realm of the spirit.
kwenye ulimwengu wa roho. Majeshi ya pepo wabaya
And those evil armies,
yanajifunua kwa vijana wa Marekani,
they reveal through the youth of America.
kwa wale ambao wanaingia Amerika,
Those who come into America,
wanaingia na tabia za kuonyesha unyenyekevu na upendo na nini,
they come in very humble with very good characters.
lakini wakiingia hapa wanabadilishwa ufahamu wao,
But as soon as they get here, their understanding is changed.
wanaonekana kama wanaenda kisasa, kumbe wameharibika.
And they look like they are modern people, but they are messed up.
Na wengine walioko hapa
And some of you who are here,
unakuta wameharibiwa maisha yao,
their lives are destroyed.
mapepo maalum
Different kind or specific kind of demons
yanayowafuata vijana.
going after young people.
Shetani anajua baada ya miaka 50, 60, 70, 100 nini kinakwenda kutokea kwenye kizazi hicho.
The devil knows after 50, 60 years what will happen to that generation.
Takapokwenda kuomba,
As I'm going to pray,
moyo wako mwangalie Mungu.
let your heart look after God.
Mungu atakwenda kufanya mabadiliko ya ajabu.
God is going to do amazing transformation.
Na watu wengi na familia nyingi zitaungana, zitakuwa na baraka, zitakuwa na heshima, miji yao itapanuka, watakaa salama.
And many families' honor will be restored and their cities will be restored. They will live in peace.
Na watu wengi watamrudia Mungu bila kulazimishwa.
Many will come back to God without anyone to force you.
Kwa hiyo tunapokwenda kuomba, naomba utulivu.
So as we're going to pray, I want you to be calm.
Na kila mmoja amlingane Mungu.
And everyone look upon God.
Ikiwa ni mgonjwa, nitaomba hapo hapo.
If you are sick where you are,
Mkono wa Mungu si mfupi hata asiweze kuponya.
the hand of the Lord is not short that he should not reach out to you.
Maana kuna maelfu ya watu wengi wananifuatilia kwa mtandao. Baada ya kumaliza maombi, unaona watu wengi wamefunguliwa. Sembuse wewe leo uko mbele yangu.
Many who are following through the media, after prayer they are delivered. How much more you who are right here?
Uko tayari?
Are you ready?
Baba, asante.
Father, thank you.
Nimelinena neno lako
I have spoken your word
kadri ulivyonijalia, ulivyonipa.
according to what you have granted me,
Na watu wako wamesikia.
and your people have heard.
Na saa hii, e Mungu,
And this hour, O God,
umesema wewe unalithibitisha neno lako
you say that you will prove your word with signs and wonders.
kwa ishara na miujiza. Mungu mwenye nguvu, umenileta Marekani kwa saa yako,
God who is powerful, you've brought me in America or to America at your time,
na ni kwa ajili ya utukufu wako.
and it is for your glory.
Amerika ni mali yako,
America is yours.
watu wa Amerika ni mali yako, serikali ya Amerika ni mali yako, hata wale walioharibiwa na maadui ni mali yako Mungu.
The people of America are yours. The government of America is yours. Even those that the enemy has messed up is your property.
Ndio maana ulisema ulikuja
That's why you said you came, so that they might have life and have it more abundantly.
ili wawe na uzima kisha wawe nayo tele. Na shetani akija kazi yake ni kuua, kuchinja na kuharibu.
And when the devil comes, his work is to kill, to steal, and to destroy.
Ninakusihi Bwana, ninatubu kwa ajili ya vijana wa Amerika.
I plead with you, O God. I repent for the young people of America.
Ninaungama dhambi zao e Mungu,
I repent of their sins, O God,
kwa sababu wako kwenye kifungo pasipo wao kujua wako kijifungo.
because they're tied without knowing.
Na wengine wameuawa, wengine wakafa, wengine ni wagonjwa, wengine wameharibika maumbo yao.
And many are killed, and many are dead, and many are sick, and many, even their bodies are deformed.
Ninakusihi Bwana, kwa vyovyote vile adui alivyowashika
But I plead with you, O God, that which the enemy has controlled them, and they have no way out, I pray mercy.
na hawana njia ya kutoka, naomba rehema. Natubu kwa ajili ya vijana wa Amerika, warehemu kwa rehema za milele.
I repent for the young men of America. Have mercy by your mercies.
Na kutoka sasa, e Mungu, ufalme wote wanashikilia pia watu wote wako mahali hapa,
And from now, O God, every kingdom that is holding your children in this place,
mateso yote yaliyoshikilia viungo vyao,
every torment that is holding their parts of the body and their relatives, any kind of stubborn torments, to be rejected, to be rejected even in their health, and even in the place to live, even their blessings.
yaliyoshikilia ndugu zao, mateso sugu, kukataliwa, kukataliwa na afya, kukataliwa na maskani, kukataliwa na baraka. Bwana Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kila aina ya mateso, mateso ya figo,
Lord Jesus, in the name of Jesus Christ, any kind of torment, the torment in their kidneys, in their hearts, the heart to be enlarged, in the torments of their heads, in their eyes, the torments of their feet, and in their veins, by the authority of the name of Jesus, I refuse those torments.
mateso ya moyo, moyo kupanuka, mateso ya kichwa, mateso ya macho, mateso ya miguu, ya mishipa, kwa mamlaka ya jina la Yesu nakataa roho ya mateso, mateso ya kulogwa,
Every kind of torments of every demon and any kind of ancestral spirits and any witch or wizard
mateso ya kipepo, mateso ya mizimu, mateso ya kichawi, mateso ya kufungwa ufahamu.
and any kind of torment to be tied, in the name of Jesus, I loose them, O God.
Kwa jina la Yesu nafungua watoto wako, nafungua njia zao, nafungua njia za watoto wao, nafungua miji yao, nafungulia uzao wao, nakataa utasa,
I loose their ways. I loose the ways of their children. I lose their land. I lose their offspring. And I denounce any barrenness, the spirit of barrenness, the spirit of barrenness, the spirit of fibroid, in the name of Jesus.
roho ya utasa, roho ya utasa, roho ya fibroid, kwa jina la Yesu, mishipa na mirija ya siri, sehemu za siri, kwa jina la Yesu, naachilia uweza wa Kristo.
Every vein and any area, private area, private areas, in the name of Jesus, loose now for the power of Christ.
Ninaharibu kila mlango wa adui,
I destroy every door of the enemy.
roho ya mauti, mauti kwenye anga la mtu huyu.
Spirit of death, spirit of death upon their space.
Naona mauti kwenye anga la watu,
Every space, every spirit of death upon their space.
mauti kwenye anga la mtu hapa.
Space upon somebody's life.
Na ukifikaga nyumbani
And when you get home,
na vitu vyako vinaharibika, ukilala usiku unafukuzwa,
everything is destroyed. When you sleep at night, you're being chased.
unafukuzwa.
You're chased.
Wengine wanaambia wewe hustahili kukuwepo hapa.
Some of them says you don't deserve to be here.
Hizo ni roho za uharibifu.
Those are spirits of destruction.
Kila roho ya uonevu inayofukuza watu njia zao, inayoharibu uzao wao,
Every spirit of destruction that is binding and blinding people's ways and destroy their offspring.
katika jina la Yesu ninaharibu hizo nguvu za adui, naharibu hizo nguvu za kuzimu, naharibu hizo nguvu za giza zilizokaa kwenye kiuno,
In the name of Jesus, I destroy the powers of darkness. I destroy the powers of hell. I destroy the powers of darkness which are at your waist, which are destroying your marriages.
zinazoharibu ndoa. Kuna mwanaume ndoa yake imeharibika kwa sababu hana nguvu tena za kiume,
There's a man, your marriage is destroyed because you have no male strength.
amepooza ndani yake.
And and you are not functioning.
Mapoza ya kila namna yaliyoshika kiuno chako, na haribu hiyo nguvu kwa jina la Yesu.
Any kind of death that is holding your waist, I destroy that power in Jesus' name.
Na haribu hiyo roho kwa jina la Yesu.
I destroy that spirit in Jesus' name.
Roho ya kuchanganyikiwa, roho ya kuchanganyikiwa, kwa nguvu ya jina la Yesu, achilia watu hawa na mateso yote kwenye mfumo wa mwili,
The spirit of confusion. The spirit of confusion. In the name of Jesus, I loose these people with every torment in the body system.
na yakemea kwa jina la Yesu.
I command them out in Jesus' name.
Na komboa vijana hawa, na komboa njia zao, na komboa anga lao, na watenga na mapepo ya mauti, na watenga na mapepo ya kuwaibisha katika jina la Yesu Kristo.
These young people, loose them. Open their ways. I open their ways. I separate them with the spirit of death. Separate them with the spirit of shame. In the name of Jesus Christ.
Na kutoka sasa, neema yako Mungu inayopita akili za wanadamu iwafunike watoto wako na wakiwepo na watumishi wako.
And from now, let your grace, O God, which passes human understanding, cover your children and them with your servants.
Natamka kutoka sasa Bwana,
And from now, O Lord, I open their ministries.
nafungua huduma zao, nafungua huduma zao, nafungua kazi zao, nazifungua katika jina la Yesu.
I open their ministries. I open their jobs. I open them in the name of Jesus.
Nakataa uonevu wowote wa adui
All those that have been tied by the enemy, in the name of Jesus, I release peace in their hearts.
katika jina la Yesu. Naachilia amani ndani yao, naachilia ulinzi juu yao, naachilia ulinzi kwenye huduma zao.
I release protection upon them. I release protection upon their ministries.
Bwana, wanapoomba usikie na uongoze nini cha kufanya katika jina la Yesu Kristo.
Oh Lord, I ask you to hear and lead them what to do. In the name of Jesus Christ, I decree healing and health from now.
Natamka uzima kutoka sasa, mateso yaondoke kwako, mateso kwenye mwili wako, mateso ya kutokwa damu
Let torment leave. Torment in your body. Torment that you're bleeding.
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, from now,
Nasema kutoka sasa, pua zako zikaanze kunusa,
may your nose begin to smell because you couldn't feel any scent.
maana ilikuwa huwezi kusikia harufu yoyote. Natamka pua zako zianze kunusa
I speak, let your steps now begin to smell and your understanding be safe.
na ufahamu wako uwe salama, kichwa chako kisiume tena, na kama hizo ndoto mbaya na kutenga na hilo anga, na achilia ulinzi kwenye anga lako, na achilia uponyaji kwenye mwili wako.
Your head will not ache again. And all those evil dreams, I separate you from it. And I release protection on your space. I release healing in your body.
Na kutoka sasa nainua kiwango chako uwe juu, kiwango chako cha maombi, neema ya Mungu ikawe juu yako.
And from now, let your standard be lifted. Let your standard of prayer, the grace of God be upon you.
Kiwango chako cha kukaa mbele za Bwana kikaongezeke, e Bwana, kusiwepo na kizuizi chochote.
Your level to stay before the feet of Jesus, let it increase, O Lord. Let there be no obstacle.
Na wabariki watu wako, na kataa laana zozote, kila aliyelaaniwa kwa kujua au kutokujua, na ikataa hiyo laana, laana ya kutokuolewa
And I bless your people. I reject every curse. Everybody who is cursed, knowing or unknowing, I refuse that curse. The curse of not being married.
walioinena, na ikataa hiyo laana.
Those who have spoken, I refuse it in Jesus' name.
Ondoka hiyo roho ya kutokuolewa, ondoka hiyo roho ya kutokuoa, ng'oka, achilia watu hawa kwa jina la Yesu.
Come out, you spirit of causing them not to be married. Come out and loose them. In Jesus' name.
Natamka wakafanikiwe, wakaoe na kuolewa, wakafanikiwe kwenye kazi ya mikono yao na huduma zao.
I speak, they will succeed. They will marry and get married. They will succeed in the work of their hands and their ministry.
Na achilia heshima yako Mungu juu yao, na achilia heshima yako kwa watumishi wako, na achilia heshima kwa watumishi wako, na ulinzi wako kawe pamoja nao.
I release honor upon them, Lord. I release honor upon them, Lord. I release honor upon them. And your protection be upon them.
Baba, asante kwa uzima, asante kwa uponyaji, asante kwa kibali.
Father, thank you for healing. Thank you for healing. Thank you for favor.
Pokea sifa na utukufu Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Now receive glory and honor. In the name of Jesus Christ.
Mtu mmoja na aseme amina.
And everybody say amen.
Imekuwa.
It is so.
Nasema imekuwa.
I say it is done.
Baba, ninakushukuru sana.
Father, I thank you very much.
Asante kwa heshima hii.
Thank you for this honor.
Asante kwa ajili ya watoto wako.
And thank you for your children.
Hata watakapoondoka mahali hapa, wakaone miujiza yako na yale ambayo Bwana umeachilia na ukawafundisha, sasa wakaone wazi kama sehemu ya kujua wametoka kwako, na wao watakutukuza.
Even as they leave from this place, let them experience your miracles. And those that you have released, Lord, teach them. Now let them see vividly as part of knowing that it's coming from you, and they will glorify you
Watasema kwa sababu walikuwa pamoja na wewe.
because they will say you have been with them.
Na miujiza hii ikaendelee katika jina la Yesu Kristo.
And these miracles continue in the name of Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Mungu.
Wa amani awabariki sana.
May the God of peace bless you abundantly.
Hata wakati mwingine Mungu atakapotupa neema,
Until God gives us grace again, we will see you again.
tutaonana tena. Na nataka nikuambie,
And I would like to tell you,
ukitoka mahali hapa,
when you leave this place,
Mungu atakufuatilia kwa sababu ya neno lake.
God will follow after you because of his word.
Hata yale ambayo ulikuwa huwezi kibinadamu
Even the things you couldn't do in the natural, they will depart.
yataondoka tu. Kwa ni heshima yangu juu ya pastor na mama mchungaji.
It is my honor upon Pastor and Mama Pastor.
Asanteni pamoja na watumishi wengine mlioungana kuleta watu hawa.
Thank you so much with other servants of God who have joined you.
Itoshe kusema kile Mungu alichonipa, nimemaliza.
It's enough to say what God has given me.
Lakini Mungu abaki pamoja naye.
I am done. May the Lord bless you.